Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, maisha ya mwanadamu huwa ni maisha ambayo kwamba anastahili kupata saada, furaha, happiness, ambayo kwamba furaha ile ireflect kuanzia duniani kwake hadi akhera kwake. Waila si yoyote ambaye kwamba anataka furaha katika ulimwengu peke yake, isipokuwa anataka furaha dunia wa akhera. Na katika furaha hizi, ndugu zanguni Waislamu, ni furaha ya kulingana na mwanadamu na nafsi yake, ni kipi ambacho kwamba atakuwa ni mwenye kukitengeneza katika dunia hii, kwa sababu fasaadatu dunia, hii furaha ya duniani, tataallaqu tamlikan shadidan bisaadatun akhira, ina mafungamano makubwa furaha ya duniani kwa furaha ya akhira. Yaani mwanadamu atakapokuwa na furaha ya akhira, huwa ni lazima katika ulimwenguni mwake pia ameweka furaha. Furaha vipi? Sio furaha ya kupata magari, sio furaha ya kuwa na nyumba mzuri, sio furaha ya kupata mke mzuri, hapana. Waila ingalikuwa mwanadamu anakuwa na furaha ya kuwa na maisha haya tunayoyaona, basi ingelikuwa hatuna haja ya pepo ambayo kwamba tunaiomba, kwa sababu tushakuwa na pepo. Lakini furaha ambayo kwamba ni ya duniani ni pale utakapopata mke ambaye kwamba mke ule si mwema, uwe na subira ya kukaa na ule mke. Ni pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupatia ufukara na ukawa na subra ya ufukara kama ule kupambana nao katika ulimwengu huu. Na vile vile ni yule mtu ambaye kwamba anaona mwenzake ako na shida zaidi kuliko zake. Yaani ikiwa yeye analia hana viatu, ni aliyekuwa kuna mwenzangu hana mguu wa kuvalia kiatu. Ndugu zanguni Waislamu, ni kwa nini maisha ya furaha ya akhira yana reflect maisha ya duniani? Ni kwa sababu lianna dunya mazra'atun akhira, dunia ndiyo mavuno, ndiyo mbegu ambazo kwamba tutaenda kuzivuna siku ya akhira. Sasa ikiwa wewe mwanadamu utakuwa tayari kuweka mbegu mbaya, ujue katika ulimwenguni mwako umeweka mbegu mbaya, utavuna nini? Utavuna mimea mibaya. Na ikiwa vile vile katika ulimwenguni mwako umeenda kumeza mmea ambao kwamba mbegu zake zilikuwa mzuri, siku ya akhera utaenda kuvuna matunda yaliyo mazuri. Baada ni matunda ya kunuka, utapata matunda yanaonukia. Hii ndio maisha ya mwanadamu ambao kwamba yako na mafungamano ya duniani kwake kwa akhera yake. Lakini mbali na hapo, ndugu zanguni Waislamu, kupata maisha ya mwanadamu huwa ni lazima awe kuna mikakati, misingi, miundombinu kabambe ya kufanikisha kufaulu kwake kwa ulimwengu ili apate saada na furaha katika akhera. Ndio hutuba yangu ya leo nikaiita vitu au njia ambayo kwamba mwanadamu atakuwa nayo ili apate furaha katika maisha yake, vigezo ambavyo kwamba mwanadamu akizifuata atakuwa furaha katika maisha yake. Ni vigezo gani hizi? Ndo nikatanguliza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema, man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa tayari kutenda mazuri, awe mwanamke au mwanamume. Wa huwa mu'minun, wakati akiwa yeye ni mu'min wa hakika. Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea ahadi akamwambia, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyu nitaenda kumbariki maisha yaliyo mazuri. Kivipi? Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na nitaenda kumlipa kwa yale yote ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda katika ulimwengu huu. Sasa mwanadamu atakapokuwa na furaha mzuri, ni ahadi ambayo kwamba amewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kigezo cha kwanza, ndugu zanguni Waislamu, ambao kwamba mwanadamu anastahili awe nacho apate kuwa na furaha ni imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu utapata aya chungu mzima zimeelezea ya ayyuhalladhina amanu, na ni aya chache zimesema ya ayuhannas, ya ayyuhal muslimun. Unajua maana yake ni kuwa waumini wingi. Yaani mtu akiitwa muumini huyo automatic ni Muislamu, lakini sio Waislamu wote ni waumini. Ndio zikaja aya zikasema ya ayyuhalladhina amanu, kitabu imeenda kwa peke yao walioamini, istithna, exception maalum, yani waliwatenga wanaokuwa ni Waislamu bila kuwa na imani, wanaokuwa ni watu bila kuwa na imani, isipokuwa walioamini. Hao peke yao ndio watapata mambo mazuri. Kwa hivyo ukitaka kuwa na furaha ya maisha yako ni lazima ujivaze na pambo la imani, kwa sababu imani ya mwanadamu huwa yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya. Imani inazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile inapungua kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujiulize, imani zetu ni permanent au zimekuwa temporary katika mioyo yetu? Ni wakati huu ukionyeshwa zuri unalikubali, na wakati ule ule ukionyeshwa kuna njia ya batil na kuikubali vile vile, zinalegalega. Imani zetu hazijakuwa thabiti, kwa sababu ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani ikiwa thabiti, falanuhiyannahum hayatan tayyiba. Kwa nini tuna maisha mabaya? Kwa sababu imani zetu zalegalega. Ndio hapa juzi na jana kuona maandamano makubwa, utashangaa tajiri ambaye kwamba ako na pesa zake amelala, lakini yule maskini ambaye kwamba anatafuta mkate nusu ako kwenye maandamano. Wajiuliza, huyu ni maskini, alafu ameenda kujeruhiwa, akaenda kuwekwa hospitali na mwingine akakosa maisha. Kivipi hao watu? Si watulie. Falanuhiyannahum hayatan tayyiba, ni kwa sababu kwa imani zetu zalegealegea. Yastahili hawa wenye uwezo wawasaidie wale ambao kwamba hawana uwezo. Sio kuwa wenye uwezo ni kukaa na kupigwa na maseni, wakati wasiokuwa na uwezo wao ndio wahangaike, wajitolee, wafanye visa ambavyo kwamba vitawadhuru maisha yao. Hao ni kuwamaliza. Lakini lau tungelikuwa tunajua jinsi ya kupanga maisha yetu kama Waislamu, wallahi Mwenyezi Mungu kwa ahadi yake, fala nuhiyannahum hayatan tayyiba, maisha yetu yangalikuwa rahisi kabisa. Ndugu zanguni Waislamu, kuna hadithi imekuja ikasema arba'un min as-saada, kuna vitu vinne viko katika furaha. Yaani mwanadamu akiwa na hizo vitu kwa katika furaha. Kitu cha kwanza mwanadamu kuwa katika furaha ni mar'atun saliha, ni kuwa na mke mwema. Yaani wewe nyumbani kwako ikawa mke wako ni ule ambaye kwamba idha amartaha, atakapokuwa unamwamrisha tu ataatka, anakutii. Wa idha sarratka, na ukimwangalia tu unafurahi. Na vile vile ukimwachia mali yako, Ukimwachia vitu vyako anakuhifadhia, huyo ni mar'atun saliha. Hiyo ni happiness ya kwanza katika maisha. Happiness ya pili katika maisha ya mwanadamu ni maskanun wasi'a, ni mwanadamu awe na maskani ya kuishi yenye ambayo kwamba anairidhia, iko na nafasi. Huyo mtu akiwa na sehemu ya kuishi ambayo kwamba inamtosheleza na familia yake, huyo hakuna furaha. Na ya tatu ni jarun salih, jirani mwema. Ukibahatikiwa katika maisha yako kuwa na jirani mwema, ujue wewe umepata mafungamano na kuwa na furaha kubwa katika maisha yako. Na mwisho ni markabun hani, kipando kizuri. Sasa hizi vitu vinne, jitizame wewe kama baba ambaye kwamba uko na mke mwema, uko na maskani ya kuishi yenye nafasi, uko na kipando ambacho kwamba kinakutekelezea haja zako, na vile vile uko na jirani mwema. Hizi ni furaha za maisha. Kinyume chake sasa, wa arba'atun, hadithi inasema tena, min shaqawati saada, na vitu vinne vingine vinaleta karaha na shida katika maisha. Ukiwa na mar'atun su, mke mwovu, ukimwamrisha hakutui, ukimwona huna furaha, ukimpatia mali yako hakuhifadhi, shida hizo. Hakuna mtu atakaye hizo shida. La pili, waljari su, na kupata jirani mwovu. Sheikhna, wewe uko mke wako anakutoa hapa, yani hakufikishi hapa kila siku, na pambizoni mwako kuna jirani ambaye kwamba hakubakishi, utakuwa na furaha maisha. Baadhi wa markabun su, huna kipando ambacho kwamba ni kizuri cha kukufanyia mikakati yako, na vile vile wa maskanatun su au dhayiq, na sehemu ambayo unaishi ni ya kubana, kuna furaha. Lakini haimaanishi ukiwa na hizi vitu vinne ndio unakuwa na furaha ya maisha duniani. Hapana, mara nyingine hivi vitu vinne umepewa ikawa ni mtihani Mwenyezi Mungu amenini amekupa, kama vile ambavyo kwamba anayekuwa na mke ana mtihani, asiyekuwa na mke ako na nini? Hakuna mtihani. Ambaye kwamba ni fukara ako na mtihani, na tajiri pia ako na nini? Na mtihani. Sasa katika maisha haya tunayoyaishi, ujue wewe uko katika examination room, uko ghurfatul imtihan, uko katika sehemu ya kutahiniwa, na katika kutahiniwa kwako kufaulu ni pale Mwenyezi Mungu akisemaje? Akisema vipi Mwenyezi Mungu katika aya, walau anna ahlal qura amanu, lau watu wa mtaa fulani wakaamini. Hiyo ni sharti ya kwanza. Wattaqau, na wakawa ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Hawa watu wa kitongoji maalum wakiwa na nguzo mbili za msingi katika maisha yao, imanu billahi haqa imani, kumwamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini, na kuwa na ucha Mungu. Wallahi watu hawa la fatahna alaihim barakat, laisa baraka, barakat yani baraka nyingi watafunguliwa kuanzia mbinguni hadi ardhini, ikiwa huyu mwanadamu atakuwa tayari kuwa na imani na ucha Mungu. Hilo ni jambo la kwanza la mwanadamu, anastahili awe na imani. Jambo la pili, ndugu zanguni Waislamu, ni tawakkul. Mwanadamu awe ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, yaani mbali na misukosuko yako, mbali na changamoto zako, mbali na furaha zako, yastahili first priority ya kumtegemea, si jirani, si mke, si baba, wala sio mama, wala sio tajiri fulani, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Lakini sisi shida yetu hatumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala 100%. Hiyo ndio shida yetu. Ikiwa hatumtegemei Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala 100%, bado maisha yetu hayatakuwa mazuri.
Kwa sababu msikilize Mwenyezi Mungu anavyosema. Mwenyezi Mungu anasema fima rahmatan min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hapo sasa, yani changamoto, shida, balaa, misukosuko, samehe shekhna, samehe, Mungu akusamehe, sahau, Mungu akusahaulishe. Alafu wewe lakini ujue mwenye kutegemewa katika hizi changamoto si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alikuja kushtakiwa na Mkureish ambaye kwamba alianza kusilimu juzi juzi, kapata khutba namna hii, vipi tutawakal kwa Mwenyezi Mungu? Yaani tukae msikitini na tasbihi, tulungumshe hizo pesa zitaanguka zenyewe. Sasa jamaa alipoona hivyo kawa ni mwenye kusilimu mara moja. Uislamu ni raha, tawakal tu kwa Mwenyezi Mungu, tawakal sheikhna. Akawa na farasi, yule farasi ambao kwamba alikuwa naye ikawa ameingia msikitini, lakini akamwacha nje, kisha akamwambia tawakkaltu ala Allah. Hakumfunga, akamwacha farasi, akamwambia tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, wewe umefungwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaingia kuswali, akiingia hakumkuta farasi, kaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe unasema kwa watu ni kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, nimemwacha farasi wangu kwa idhini, kumwachia Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu na amemfunga. Nikishtuka hayuko. Akamwambia umefanya blanda kubwa sana. Aqilaha, kwanza ilistahili umfunge shekhena, kisha tawakkaltu ala Allah. Shekhoni mwache, kisha sema mtawakkal kwa Mungu. Ilikuwa kwanza umfunge, kisha alafu useme huyu sasa nimemwachia nani? Ilikuwa kwanza ufanye kazi shekhena, kisha useme tawakkaltu. Hii ndio philosophy ambayo kwamba alikuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoanza kuchunga mbuzi. Tawakkaltu iko pale pale, lakini bila amali, anafanya vitendo. Chunga mbuzi, Bwana Mtume ra'il ghanam, chunga mbuzi wakati hana hata viatu vya kuvaa. Wakati huo huo akipatiwa utume ikawa ni shida. Sa delegation imekuja washirikini ambao kwamba walikuwa mijidume kabisa, kina Umar, Abu Bakar, Uthman, ni kafiri mikubwa. Vipi nitawageuza hao kwa Waislamu? Tawakkaltu ala Allah, fanya kazi, da'watu sirriya, da'watu alania. Kisha ukishtuka, huyo Umar kashachukuliwa, huyo Abu Bakar kashachukuliwa, huyo Uthman ashachukuliwa. Wakati Ali bin Abi Talib alikuwa amelelewa na Bwana Mtume Muhammad, ndo akaitwa nani? Ali bin Abi Talib akaitwa ni swahaba ambaye kwamba hakuwahi kusujudia sanamu, akaitwa nini huyo? Karramallahu wajhahu, yani Mwenyezi Mungu alienda kukirimu uso kwa sababu haukwenda kupiga goti kwa sanamu. Kwa hivyo Bwana Mtume alipoanza kuwashika hao watu ndio akaanza kutawakal kwa Allah. Huyu bwana anafanya kazi, damu ikamwagika, shida zikapatikana, lakini baada ya kwisha Bwana Mtume akaitwa huyo ndio mtu bora, kiumbe bora wa ulimwengu, akapatiwa bendera kama hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, maisha ya mwanadamu huwa ni lazima yapate misukosuko, huwa ni lazima yapatikane changamoto. Maisha ya mwanadamu vile vile yatakuwa na furaha kwa wakati na yatakuwa na karaha kwa wakati mwingine. Lakini mwanadamu kama huyu akiwa yeye atakuwa tayari kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa tayari kuwa pamoja na watu ambao kwamba wanamuonyesha njia ya kumpeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yake yatakuwa mazuri. Nikimalizia, kuna naswahatu lisaadatu fil haya. Maisha yetu tumeringizwa na watu sampuli sana, na watu hao wako na tiba, kwa sababu ni ugonjwa. Mwenyezi Mtume anasema inna Allaha la yanzilu da'in illa lahu dawa, Mwenyezi Mungu hateremshi maradhi isipokuwa ndani yake kuna nini? Kuna tiba. Sasa nasahi saadatu fil haya, mwanadamu katika maisha yake Anastahili awe na nadharun ijabia, awe na muono wa positively, yani kuangalia mambo kiusawa. Asiye mtu kila kitu anakizungumza kiubaya, kila kitu anakiona kwa picha mbovu, kila mtu atakapojaribu ana give up tayari. Hakuna katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuambiwa hawa wanakutesa Bwana Mtume, hawa watakuua Bwana Mtume, Jibril aliposhuka akimwambia tuwafanyeje? Akamwambia tuliza, haulai la yaalamun, hawajui, tulia kwanza. Akawaangalia kwa nadharatul ijabia, akaangalia kipositive, ilikuwa si shida yao, shida yao ni huo, la yaalamun, hawajui. Idhan fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ibtiadi anil ashkhas salbiyin. Kuna watu hao kazi yao ni kuvunja watu moyo tu katika maisha. Watakuanza kibiashara tayari, wallahi biashara hiyo sioni. Shekhe, na subiri aanze, atie mkono pale, kama vile unavooa. Ama ukioa tayari wajua mke ni mwema tayari? Hapana, haiwezekani. Wakati wewe umekuwa na mchumba wako kabla ya kumoa ukajidanganya kuwa huyu ninavyomuona na ninavyomuelekea kuwa atakuwa ni mwanamke bora. Huyo umejidanganya shekhe. Ni wakati kumjua uko bora, uko ndani ya jahazi la ndoa, mnaolea pale, ndio utajua kikiwa sina ana react vipi, nikiwa nacho ana react vipi, hapo ndio utajua. Lakini sio mwanadamu anataka kuoa mathalan, ukaambia rafiki yangu kuoa kubaya, mtihani. Shekhe, asipooa pia kuna mtihani, na anaambiwa yule ambaye kwamba atataka mke bila nuksan, wahitaji mke ambaye alioteremshwa leo, utaishi azib, utakuwa bachelor dead. Ukitaka mwanamke ambaye kwamba hana dosari, utabaki katika ulimwengu ukiwa huwezi kuoa, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye kwamba amekamilika kama wewe ambaye kwamba hujakamilika. Kwa hivyo ni kuepuka katika maisha ya ndoa, katika maisha ya biashara, katika maisha ya uchumi, ukapambana na watu wanakuvunja moyo, epuka wao, kwa sababu hao hawako tayari kupelekesha jahazi la mtihani uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, taqarrubu min Allah, fanya kazi, changamka, lakini uwe tayari kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe tayari kuwa na kila step ya hatua unayoifanya unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, unamwangalia Allah kuwa yeye litakapokuwa ni zuri basi ni kwake, na litakapokuwa ni baya basi itakuwa ni kwa nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala, taqarrubuhu. Nyingine, alqanaatu fil haya, kutoshelezeka katika maisha. Huu ndio ugonjwa ambao kwamba mabilioni hapa rais wetu Ruto pia hatosheki, hana hisia. Alqanaa fil haya, kutoshelezeka katika maisha. Mwanadamu kutoshelezeka kwake, wallahi, unaweza kuwa na nyumba 70, unaweza kuwa na mali ambazo kwamba hazina hisabu zake, infinity, watu waweza hata kuzihesabu hizo pesa. Waweza kuwa na wake milionea ambao kwamba wazuri wa kila aina, wallahi, itakuja siku hizo pesa zako zitarithiwa, itakuja siku nyumba yako itakodishwa, itakuja siku watu wao wataolewa na watu wengine, utaondoka shehe katika ulimwengu. Sasa ukitaka kwa haya maisha si ya kutoshelezeka shekhe, na utaondoka na utaacha bado hujatoshelezeka. Kwa hivyo alqanaatu fil haya, kukinai katika maisha ya mwanadamu, unachopata shukuru, kigawanye, toa kingine kwa mwenzako. Hayo ndio maisha mafupi ambayo kwamba tuko nayo. Lingine la mwisho ni mwanadamu kuwa na sifa iktinaa biwujudi hali kulli mushkila, kuwa na ukinaifu wa kutoshelezeka na solution ya maisha yako, ya shida zako. Sio umepata simu hii ina matatizo, fundi ule ashanitengenezea, bado shekhe, wampelekea fundi mwingine, ishatengenezeka shekhe, tosheka, ataiharibu ule. Wewe imetengenezeka na yafanya kazi, sio shukuru, kinaa, toshelezeka. Na shaka na huyu jamaa alimpata hizi shura hizi, Rai zake na shaka, twende kwa mwingine. Ikishatengenezeka, move forward, angalia mbele. Maisha yako yatatembea kulingana na wewe unavyoya. Ndugu zanguni Waislamu, ikiwa hatukuwa tayari kuwa na imani, takwa, ucha Mungu, watawakkul na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hata akaletwa rais kutoka mbinguni, akatoka rais kutoka mbinguni ameletwa na Jibril apelekeshe Kenya hii, maisha yetu yatakuwa pale pale ya dhiki, kwa sababu hatukuwa tayari kuwa na imani, haki ya kuwa imani, hatukuwa tayari ya kumcha Mungu, haki ya kumcha, na hatutokuwa na imani ya kutawakal, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. As'alu Allah al-auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.